Yusufu afasiri ndoto ya Farao. Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama, amesimama kando ya mto. Na tazama, ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni, wakajilisha manyasini. Na tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya, wamekonda, wamesimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka, akalala, akaota ndoto mara ya pili. Tazama, masuke saba yalimea katika bua moja, makubwa mema. Na tazama, masuke saba membamba yamekaushwa na upeo wa mashariki, yakatokeza baada yao. Kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Farao aliwakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa waokaji. Tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake tukaota. Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa askari. Tukamhadithia, naye akatufasiria ndoto zetu. Akamfasiria kila mtu kama alivyokuwa ndoto yake. Ikawa kama vile walivyotutafsiria ndivyo ilivyotokea. Mimi nalirudishwa katika kazi yangu, na yeye alitundikwa. Ndipo Farao akapeleka watu, akamwita Yusufu, akamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunifasiria, nami nimesikia habari zako, ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri. Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani. Farao akamwambia Yusufu, katika ndoto yangu nalikuwa nikisimama ukingoni mwa mto, na tazama, ng'ombe saba wanatoka mtoni, wanono, wazuri, wakajilisha manyasini. Kisha na tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda baada yao, dhaifu, wabaya sana, wamekonda. Katika nchi yote ya Misri sijaona kama hao kwa udhaifu. Na hao ng'ombe waliokonda wabaya wakawala wale ng'ombe saba wa kwanza, wale wanono. Na walipokwisha kuwala, haikutambulika ya kwamba wamewala.
bali wakaonekana wabaya kama wa kwanza. Basi nikaamka. Kisha nikaona katika ndoto yangu, na tazama, masuke saba yanatokeza katika bua moja, mema yamejaa. Na tazama, masuke saba membamba dhaifu yamekusanywa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao. Na hayo masuke dhaifu yakameza yale masuke saba mema. Nami nikawaambia hao waganga, wala hakuna aliyeweza kunionyesha maana yake. Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao atakayofanya hivi karibuni. Wale ng'ombe saba wema ni miaka 7, na yale masuke saba mema ni miaka 7. Ndoto ni moja. Na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuke saba matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa miaka 7 ya njaa. Ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakayofanya hivi karibu. Tazama, miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri. Kisha kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasahauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaiharibu nchi. Wala shibe ile haitajulikana katika nchi kwa sababu ya njaa inayokuja baadaye, maana itakuwa nzito sana. Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili, ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha, na Mungu atalitimiza upesi. Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima amweke juu ya nchi ya Misri. Farao na afanye hivi tena, akaweke wasimamizi juu ya nchi na kutwaa sehemu ya 5 katika nchi ya Misri katika miaka hii 7 ya kushiba, na wakusanye chakula chote cha miaka hii miema ijayo. Wakaweke akiba ya nafaka mkononi mwa Farao, wakakilinde kuwa chakula katika miji. Na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri.
Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Farao akamwita Yusufu Sefanethi Panea, akamwoza Asenathi binti Potifera, kuhani wa Oni, kuwa mkewe Yusufu. Akaenda huko na huko katika nchi yote ya Misri. Naye Yusufu alikuwa mwenye miaka 30 aliposimama mbele ya Farao, mfalme wa Misri. Yusufu akatoka mbele ya uso wa Farao, akapita katika nchi yote ya Misri. Ikawa katika miaka ile 7 ya shibe, nchi ikazaa kwa wingi. Akakusanya chakula chote cha miaka ile 7 katika nchi ya Misri. Akaweka chakula katika miji, chakula cha mashamba yaliyozunguka kila mji, akakiweka ndani yake. Yusufu akakusanya nafaka kama mchanga wa pwani, nyingi mno, hata akaacha kuhesabu, maana ilikuwa haina hesabu. Kabla ya kuja miaka ya njaa, Yusufu akazaliwa wana wawili, ambao Asenathi binti Potifera, kuhani wa Oni, alimzalia. Yusufu akamwita jina lake yule aliyezaliwa kwanza Manase, maana alisema, Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote na nyumba yote ya baba yangu. Na wa pili akamwita jina lake Efraimu, maana alisema, Mungu amenipa uzazi katika nchi ya mateso yangu. Miaka ile 7 ya shibe ikaisha katika nchi ya Misri. Ikaanza kuja miaka ile 7 ya njaa, kama vile Yusufu alivyosema. Kukawa na njaa katika nchi zote, bali katika nchi yote ya Misri palikuwa na chakula. Na nchi yote ya Misri ilipoona njaa, watu walimlilia Farao awape chakula. Farao akawaambia Wamisri wote, enendeni kwa Yusufu, atakavyowaambia fanyeni. Njaa ikawa katika dunia yote pia. Yusufu akazifungua ghala zote, akawauzia Wamisri. Njaa ikawa nzito katika nchi ya Misri. Watu wa nchi zote wakaja Misri kwa Yusufu ili wanunue nafaka, kwa sababu njaa imekuwa nzito katika dunia yote. Mwanzo sura ya 42 mstari wa kwanza hadi mstari wa 25. Ndugu zake Yusufu waenda Misri. Basi Yakobo akaona ya kuwa hakuna nafaka katika Misri. Yakobo akawaambia wanawe, kwa nini mnatazamana? Akasema, angalia, nimesikia ya kuwa kuna nafaka Misri. Shukeni huko mkatununulie chakula, tupate kuishi wala tusife. Basi ndugu 10 wa Yusufu wakashuka Misri ili wanunue nafaka. Walakini Benyamini ndugu wa Yusufu, Yakobo hakumpeleka pamoja na ndugu zake, maana alisema, mabaya yasimpate. Wana wa Israeli wakaja wanunue chakula miongoni mwao waliokuja, kwa kuwa kulikuwa na njaa katika nchi ya Kanaani. Naye Yusufu alikuwa ni liwali juu ya nchi, ndiye aliyewauzia watu wote wa nchi. Nao ndugu zake Yusufu wakaja, wakainama kifudifudi mbele yake. Yusufu akawaona nduguze, akawatambua, lakini alijifanya kama mgeni kwao.
Akasema nao kwa maneno makali, akawaambia, mmetoka wapi ninyi? Wakasema, tumetoka nchi ya Kanaani ili tununue chakula. Yusufu akawatambua nduguze, bali wao hawakumtambua yeye. Yusufu akazikumbuka zile ndoto alizowaotea. Akawaambia, wapelelezi ninyi, mmekuja ili muone utupu wa nchi? Wakamwambia, hasha, Bwana, watumwa wako tumekuja ili tununue chakula. Sisi sote ni wana wa mtu mmoja tu, watu wa kweli sisi. Watumwa wako si wapelelezi. Akawaambia, sivyo, mmekuja ili muone utupu wa nchi? Wakamwambia, sisi watumwa wako tu ndugu 12, wana wa mtu mmoja katika nchi ya Kanaani, na mdogo wetu yuko pamoja na baba yetu leo, na mmoja hayuko. Yusufu akawaambia, ndivyo nilivyowaambia nikisema, wapelelezi ninyi, mtabainika kwa njia hii. Aishivyo Farao, hamtoki hapa asipokuja huku huyo ndugu yenu mdogo. Mpelekeni mmoja wenu aende akamlete ndugu yenu, na ninyi mtafungwa hata maneno yenu yahakikishwe, kama mna kweli ninyi. Ikiwa sivyo, aishivyo Farao, ninyi ni wapelelezi. Akawatia wote gerezani siku 3. Yusufu akawaambia, siku ya 3 fanyeni hivi mkaishi, maana mimi namcha Mungu. Kama ni wa kweli ninyi, ndugu yenu mmoja na afungwe gerezani, nanyi nendeni mkachukue nafaka kwa njaa ya nyumba zenu, mkamlete ndugu yenu mdogo kwangu. Hivyo maneno yenu yatahakikishwa, wala hamtakufa. Ndivyo walivyofanya. Wakaambiana, kweli sisi tulimkosa ndugu yetu, kwa kuwa tuliona shida ya roho yake alipotusihi, wala hatukusikia. Kwa hiyo shida hii imetupata. Reubeni akajibu akawaambia, sikuwaambia nikisema msimkose kijana? Wala hamkusikia. Kwa hiyo damu yake inatakwa tena. Wala hawakujua ya kwamba Yusufu anawasikia, kwa sababu alikuwapo mkalimani kati yao. Akajitenga nao akalia. Kisha akawarudia na kusema nao. Akamtwaa Simeoni miongoni mwao, akamfunga mbele ya macho yao. Yusufu akawaamuru kuvijaza vyombo vyao nafaka na kumrudishia kila mtu fedha yake katika gunia lake, na kuwapa chakula cha njiani. Mwanzo sura ya 42 mstari wa 26 hadi mstari wa 38. Ndugu zake Yusufu warudi Kanaani. Navyo ndivyo walivyofanyiwa. Wakaweka nafaka yao juu ya punda zao, wakatoka huko. Mmoja wao alipofungua gunia lake ili ampe punda wake chakula katika nyumba ya wageni, aliona fedha yake, kumbe iko kinywani mwa gunia lake. Akawaambia nduguze, fedha yangu imerudishwa. Angalia, imo humo guniani mwangu. Mioyo yao ikazimia, wakageukiana wakitetemeka, wakasema, Ni nini hii Mungu aliyotutendea? Wakaja kwa Yakobo baba yao katika nchi ya Kanaani, wakampasha habari za yote yaliyowapata, wakisema, mtu yule aliye bwana wa nchi alisema nasi kwa maneno makali, akatufanya tu wapelelezi wa nchi. Tukamwambia, tu watu wa kweli sisi, wala si wapelelezi. Sisi tu ndugu 12, wana wa baba yetu. Mmoja hayuko, na mdogo wetu yuko pamoja na baba yetu leo katika nchi ya Kanaani. Yule mtu bwana wa nchi akatuambia, kwa njia hii nitawajua kama ninyi ni watu wa kweli. Ndugu yenu mmoja mwacheni huku kwangu. Kachukueni nafaka kwa njaa ya nyumba zenu, mwende zenu. Mkaniletee ndugu yenu mdogo, ndipo nitakapojua kama ninyi si wapelelezi, bali ni watu wa kweli. Basi nitawarudishia ndugu yenu, nanyi mtafanya biashara katika nchi hii. Ikawa walipomimina magunia yao, kumbe bahasha ya fedha ya kila mtu imo katika gunia lake. Nao walipoziona bahasha za fedha zao, wao na baba yao waliogopa. Yakobo baba yao akawaambia, mmeniondolea watoto wangu. Yusufu hayuko, wala Simeoni hayuko, wala Benyamini mnataka kumchukua naye. Mambo hayo yote yamenipata mimi. Reubeni akamwambia babaye akasema, uwaue wanangu wawili nisipomrudisha kwako. Mtie katika mikono yangu, nami nitamrudisha kwako. Akasema, mwanangu hatashuka pamoja nanyi, maana nduguye amekufa, naye amesalia peke yake. Mabaya yakimpata katika njia mtakayoendea, ndipo mtakaposhusha mvi zangu kwa sikitiko mpaka kaburini. Mwanzo sura ya 43 mstari wa kwanza hadi mstari wa 34. Ndugu zake Yusufu warudi wakimleta Benyamini. Njaa ikawa nzito katika nchi ya Misri. Ikawa walipokwisha kula nafaka walioileta kutoka Misri, baba yao akawaambia, rudini huko mkatununulie chakula kidogo. Yuda akamwambia akisema, yule mtu alituagiza sana akisema, hamtaniona uso wangu ndugu yenu asipokuwa pamoja nanyi. Ukimpeleka ndugu yetu mmoja nasi, tutashuka na kumnunulia chakula. Ila usipompeleka, hatushuki. Maana mtu yule alituambia, hamtaniona uso wangu ndugu yenu asipokuwa pamoja nanyi. Israeli akasema, mbona mmenitendea vibaya hata wakamwarifu mtu yule ya kwamba mna ndugu mwingine? Wakasema, mtu yule alituhoji sana habari zetu na za jamaa yetu, akisema, baba yenu angali hai? Mnaye ndugu mwingine? Nasi tukamjibu sawasawa na maswali hayo. Je, tuliweza kujua ya kwamba atasema, shukeni pamoja na ndugu yenu?